Jamani, habari za asubuhi. Nasimama mbele yenu naitwa Ado Novemba ambaye nimekaa hapa nikiwa pamoja na Farid Kubanda, lakini pamoja na wajumbe wa bodi na viongozi wa vyama wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Na nadhani wote juzi mliona tulikuwa na majadiliano marefu na BASATA na wenzetu wa BASATA, baada ya kupitia utaratibu mzima wa namna ambavyo tulimpata msemaji, walijiridhisha kwamba Steve alipatikana kama ambavyo katiba inasema. Ndio maana wakaandika barua kwamba ambayo ningependa kuipitia mara moja barua ya BASATA yenye maneno yafuatayo. Kutokana na maelezo hayo tajwa hapa juu, baraza limeridhia kuwa bodi ya utendaji ya shirikisho ilifanya kikao chake mnamo tarehe tajwa katika ukumbi wa bodi ya filamu na kufanya uteuzi huo. Kwa hiyo tulipokaa nao BASATA, na wao pia majibu waliotupa kwamba hawana mashaka na kipengele cha sheria cha katiba yetu ya shirikisho ambacho ni ibara yetu ya 6.28 A ambacho kinasema kwamba bodi ya shirikisho ina mamlaka yafuatayo: kuandaa, kuhuisha sera, malengo, mikakati, katiba na miongozo mingine yoyote ya shirikisho. Kwa bodi iliyoketi katika ukumbi wa bodi ya filamu hapa pembeni yetu hapa ilitumia kipengele ambacho inakiruhusu kufanya mambo yake, tofauti na watu wengine ambao walivyokuwa wakizungumza nje. BASATA waliridhishwa kabisa na kila kitu ambacho tumekifanya. Ndio sababu kaimu katibu mtendaji yuko hapa, na wakati mambo mengine yanaendelea, Steve sasa ana neno la kuzungumza na sisi, kwa sababu utaratibu uliotumika kumpata Steve ulikuwa ni wa kihalali, kwamba Steve ndiye msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwa hiyo na Steve naye akatuomba akasema, bwana, naomba nizungumze na mie kidogo. Kwa hiyo Steve, karibu. Hii press leo ni ya kwako. Zungumza kile kitu kilichopo ndani yako, na waandishi wapo kusikiliza na viongozi wote wanakuunga mkono, tuko pamoja na wewe. Karibu sana.
Kwanza nishukuru maamuzi ya BASATA. Mmewaonyesha Watanzania kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda BASATA inazidi kubadilika na kujiimarisha. Kujiimarisha kwenu BASATA ni kwenye haki. Jambo lolote lile ambalo linahitaji haki, basi BASATA mlisimama kwenye haki. Na haki inaweza ikawa inachelewa tu, lakini kama haki yako utafanyaje? Utaipata. Haki ina mambo mengi, wanaingiaga wenye nguvu, wanataka nao kuichukua. We mnyonge unaweza ukawa mnyonge, una power hiyo, na lakini wenye nguvu wako tayari kuingiza hata sarafu. Waarabu wanahitaje? Fedha Waarabu wanahitaji mzee Yusuf? Fulus. Watu wanaweza hata kuingiza fulus ili mradi tu haki yako waifanyaje? Waibebe. Lakini haki ya mnyonge kamwe haipotei kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inaweza ikawa inachelewa tu kwa sababu wa watu fulani pua wakaja tu kwa sababu wana pesa, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wana pa. Lakini wewe kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Ndugu yangu mwenyekiti na rais wa shirikisho Tanzania Ado, wewe ni kiongozi usiyeyumbishwa kwa umaarufu wa mtu. Wewe ni kiongozi ambaye una sifa ya kuongoza watu, maana unasimamia kile ulichokiona na ulichokubaliana na wenzako. Ndio sifa ya kiongozi. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi hayumbishwi kwa sababu mtu fulani ana fedha. Kiongozi anawaangalia nyuma wale ambao akiyumba watalia chumbani, wengine watasema kweli huyu ndo tuliompa dhamana hii. Huyo ndo sifa ya kiongozi bora. Nimshukuru ndugu yangu katibu, mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye nisichume dhambi hapa. Nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia. Nilikuwa na wasiwasi sana na Fid Q, nikawa nampigia simu hadi usiku. Huyu bwana ana misimamo. Bwana huyu mflavor huyu. Tuko pamoja huyu. Fid Q alisimamia kwenye haki na alichokiona.
Kabisa.
Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana Fid Q maskini sana. Labda inawezekana mziki wake haukui sana. Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini, akasimama nao. Dadangu wa BASATA yuko wapi?
Bona, Madam Bona.
Madam Bona, viongozi, serikali yangu tukufu, wananchi wa Tanzania, marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana. Marafiki zangu, washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia, Steve unaweza, twende. Twende Steve, katuunganishe. Tuna matatizo ya kutokuungana. Tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi. Nimeamua kujiuzuru katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Siwezi kuwa kiongozi ambaye naongoza watu na wengine hao watu wanashindikizwa. Sifa ya kiongozi haiwi hivyo. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza umoja wetu. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza njia, na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka, tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale na ndugu zetu walemavu, na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale. Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho. Tunasema mwisho wa kiingilio bia. Nalifanya mimi. Na bendi zote zitalipwa. Nitawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa. Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsupport Mheshimiwa Rais. Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto. Bado Stigler Gate, bado tunataka kufufua umeme wetu, bado tunataka kufanya sensa, bado tunataka kufanya elimu madawati kila shule kila mkoa, bado tena tuanze kugombaniana na usemaji, cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB si uoni. Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina wengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kakaangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, kina Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, huyu mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu kasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Ifike wakati lazima uwe na hofu ya Mungu. Sitaki niende kukaa kiongozi msemaji mkuu ambaye alitugawanyisha au vyama vikapaganyika. Sitaki. Nataka niwe kiongozi na msemaji mkuu ambaye anaunganisha watu kwa maslahi ya taifa letu. Sifa hiyo ninayo, na uwezi jua, ukifungua mlango A unaweza kufunguliwa B, ukifungua B utafunguliwa C, na kesho nyingi mno. Niombe afya, tuna uhai. Kesho yangu hamna mtu anayejua, anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Nimejiuzuru rasmi leo. Nishukuru familia yangu, mama yangu kipenzi, watoto wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, majirani, na niwashukuru wasanii wote wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Lipokeeni hili kwa upendo na amani. Nia ni kuweka mambo sawa. Tuna mambo ya msingi Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono. Shirikisho, muishi kwa amani, tupendane. Asanteni.
Maswali?
Sina swali.
Sina maswali.
Basi BASATA tujibie au shirikisho litujibie baadhi ya maswali.